Hii ni Wasafi Media inaripoti kutokea kanda ya kati jijini Dodoma. Leo wanafunzi wa shule ya msingi wa darasa la saba ndio wameanza kufanya mitihani yao ya kumaliza shule ya msingi. Na taarifa kutoka kwa maafisa wa elimu wa mkoa wanatueleza kwamba utaratibu ulikuwa mzuri na wanafunzi kwa siku hii ya kwanza wamefanya vizuri mitihani yao bila changamoto yoyote ambayo imejitokeza kwa ukanda huu wa kati mwa jiji la Dodoma. Na takwimu inaonyesha kwamba mwaka huu wanafunzi ambao wamefanya mtihani ni 11,663 ndio wamefanikiwa kufanya mtihani wao wa kumaliza shule ya msingi ikilinganishwa na mwaka jana ambao wanafunzi wapatao 10,000 tu ndio waliofanya mtihani wao wa kumaliza shule ya msingi. Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea kanda ya kati jijini Dodoma. Sijui mwenzangu nyanda za juu kusini, taarifa zikoje kuhusiana na wanafunzi wa shule ya msingi ambao leo wamefanya mitihani yao ya darasa la saba?
Karibu nyanda za juu kusini mwa Tanzania, na hii ni Wasafi Media ikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya. Hii leo ni siku ya kwanza ufanyaji wa mitihani wa kuhitimu darasa la saba, ambako mpaka sasa hakuna tukio lolote lililoripotiwa kuhusiana na uvunjifu wa kanuni za mitihani hii, isipokuwa tukio ambalo kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya siku ya jana alithibitisha kuwashikilia walimu wawili waliokuwa wakipanga njama za kutaka kuvujisha mitihani hii, tukio ambalo lilitokea kwa kukamatwa walimu hao siku ya tarehe 4 ya mwezi huu huko wilayani Mbarali. Ikiwa ni siku ya kwanza ya mitihani hii hapa mkoani Mbeya, zaidi ya wanafunzi 46,500 wanafanya mitihani yao ya kuhitimu darasa la saba, huku takwimu zikionyesha kumekuwa na ongezeko la watahiniwa kwa asilimia 5.2 ukilinganisha na mwaka 2020 ambao kwa mwaka huo kulikuwa na watahiniwa zaidi ya 44,200. Mimi ni Enoki Simon, ripota wako kutoka hapa jijini Mbeya, lakini Prophet Manga yuko jijini Arusha.
Hii ni Arusha, wengine wanaita Geneva ya Afrika. Tunafahamu kwamba nchini Tanzania kwa siku ya leo na siku ya kesho wanafunzi ambao wapo darasa la saba wanafanya mtihani wao wa kuhitimu, na kwa mkoa wa Arusha tunaelezwa kwamba hali ni shwari, na idadi ya wanafunzi ambao wanafanya mtihani huu wa kuhitimu darasa la saba kwa mkoa wa Arusha pekee ni wapatao 43,244, ikiwa ni ongezeko la wanafunzi 2515 ikilinganishwa na mwaka 2020, na shule ambazo zinafanya mtihani huu ni 740. Mimi ni Profit Manga nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha. Tujiunge naye Hamisi Mguta kutoka Dar es Salaam.
Hapa ni Dar es Salaam, mji mkuu wa kibiashara nchini Tanzania, katika siku ya kwanza ya ufunyikwaji wa mitihani ya darasa la saba, ambapo kwa siku ya leo tunaambiwa kwamba mitihani imekwenda vizuri pasi na kuwa na viashiria vyovyote vya ukiukwaji wa kanuni za mitihani. Takriban wanafunzi 82,291 wamefanya mitihani katika mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini takwimu za Tanzania nzima ikionyesha wanafunzi takribani 1,132,143 wamefanya mitihani yao ya darasa la saba kutoka katika shule 17,585, na hii ikiwa ni ongezeko la wanafunzi 108,193, ambapo ni sawa na asilimia 10.57 ukilinganisha na mwaka 2020. Mimi naitwa Hamisi Mguta, ripota wako kutoka katika kanda ya Pwani jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, bila kusahau YouTube channel yetu ya Wasafi Media.